KTN News.
Kwingineko, wito umetolewa kwa wanafunzi kwenye vyuo vya anuwai kupambanua fikra na kuwa wabunifu zaidi na kujitosa kwenye michezo ya kuigiza, kwani itasaidia kujenga ujasiri wao na pia kuwapa nafasi za kujiajiri ili kupata mapato kupitia ulingo wa sanaa. Licha ya kuwa michezo ya kuigiza ama michezo ya kuiga haijajumlishwa kwenye mpangilio wa silabasi katika vyuo vya anuwai, ipo haja ya mjadala huo kuwepo, kwani kupitia michezo suluhu kama vile ya matatizo, suluhu ya matatizo nchini inaweza kupatikana kama tatizo la ukosefu wa ajira. Huu ndio ujumbe uliojitokeza wakati wa mashindano ya michezo ya kuigiza ya vyuo vya anuwai ukanda wa magharibi yalifikia kikomo.
And they are well performing in teams. Discipline and time management, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, and so forth. And also we have self-confidence. Thus, incorporating performance art into the TVET not only cultivates these skills, but also makes the learning process engaging and also enjoyable.
Even as the trainers, we need something to relax ourselves. We cannot be working the whole year round without having such activities. So in essence, I'm saying we are very, very grateful to the department, especially our state department, for bringing back this activity.
Unaendelea kutazama.